خير البرية نظرة إلي، خير البرية نظرة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, karibuni katika kipindi chetu hichi adhim ambacho kinafungamana na masail yaliyopatikana katika mwezi huu wa Dhulhijja. Na leo insha Allahu taala kupitia kipindi hiki ambacho kinaletwa kwenu moja kwa moja na Nour Almustafa Online TV, tutazungumzia juu ya suala ambalo ni muhimu sana katika kipindi hiki cha Dhulhijja, ambalo ni suala la kuchinja, hukumu yake na namna gani ya kuchinja udhiya. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, udhiya kama tunavyojua ni moja katika ibada za kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada ambayo hufanywa ndani ya siku ya 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja, yani mfungo tatu. Ibada hii ya kuchinja ni katika ibada kubwa na ni sunnatun muakkada, sunna inayosisitizwa sana kwa kila Muislamu ambaye ana uwezo aitekeleze, kwani kupitia sunna hii ndo mtu hujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hujikurubisha akawa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa kuna wepesi wa yeye kupata radhi zake Allah Azza wa Jalla. Naam. Kuchinja udhiya kama tulivyotangulia kusema ni sunna muakkada, na hii ni kwa mujibu wa aya katika Qur'an ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Kwa hiyo kuchinja pale Allah anaonyesha kuwa ni katika ibada kubwa. Na Anas ibn Malik radhiallahu anhu anatusimulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam dhaha bikabshaini amlahaini aqranaini dhabahahuma biyadihi wasamma wa kabbar. Anasema Anas ibn Malik radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alichinja kondoo wawili, tena amlahain. Amlahaini kwa maana kondoo mwenye sifa ya amlah, yani ana rangi ya weupe kwa weusi. Aqranain, wenye pembe, kwa maana sio watoto wadogo, ni tayari wameshakuwa wapevu. Na aliwachinja kwa mkono wake sallallahu alayhi wasallam, wasamma wakabbara, akasoma bismillahi, akamtaja Allah na akaleta takbir, yani akasema wakati wa kuchinja bismillahi Allahu akbar. Kwa hiyo aya pamoja na hadithi hii inaonyesha wazi kwamba suala la kuchinja ni katika sunna zilizosisitizwa sana. Sasa katika kuchinja huku kuna namna au mambo mbalimbali ambayo mtu au Muislamu anatakiwa kuyazingatia wakati anapochinja. Jambo la kwanza la kuzingatia ni kwamba nani ambaye anastahiki kuchinja? Anayestahiki kuchinja udhiya, na ili ahesabiwe kwamba yeye amechinja udhiya, kwanza awe ni Muislamu. Awe ni Muislamu, na yule ambaye si Muislamu basi zile ibada ambazo atakuwa anafanya haziwezi kukubalika, kwa sababu bado hajawa na shahada, hajamwamini Allah na mtume wake na hajathibitisha kwa ulimi wake. Kwa hiyo kwanza awe Muislamu, na la pili awe baligh na mwenye akili. Mwenye akili ndo anakuwa mukallaf, anaandamwa na sheria, sheria inamlazimisha kufanya jambo. Lakini akiwa akili zake haziko vizuri, basi kwa vile anakuwa hajui analolitenda, basi sheria haimhukumu. Kwa hiyo awe mwenye akili, awe vile vile ni baligh, kwa maana awe tayari ameshakuwa mtu mzima, ameshatoka kwenye utoto. Ingawa mtoto ikiwa ana uwezo basi hazuiliwi kuchinja udhiya, lakini mtoto kwake yeye haisisitizwi kama inavyosisitizwa kwa yule ambaye kishakuwa baligh. Na jambo jingine ni kwamba ili mtu achinje udhiya atimize sharti la istitaa, awe ana uwezo. Sio mtu anaenda kuiba mbuzi au kondoo au ng'ombe, au anaenda kukopa, anasema nikopesheni kondoo Au nikopesheni pesa nikanunue mbuzi au ng'ombe ili nichinje udhiya. La, haikubaliki. Awe na istitaa, awe yeye mwenyewe kwa wakati ule anamiliki na ana uwezo wa kuchinja, wa kumiliki mnyama, basi ndo ataweza kuchinja. Kwa hiyo kwanza yule anayechinja Muislamu awe Muislamu na awe ni mwenye akili timamu baligh, na awe vile vile ni mwenye uwezo. Kwa hiyo hapo atakuwa sasa yeye anasisitizwa na sheria achinje udhiya siku ya 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja. Naam, jambo jingine la kuzingatia ni kipi kinachochinjwa. Kinachochinjwa au wanyama wanaochinjwa kwenye udhiya ni ngamia, al-ibl, ngamia, ng'ombe, al-baqara, na mbuzi na kondoo. Kwa hiyo hawa ndo wanyama wanaochinjwa. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Hajj, walikulli ummatin ja'alna mansaka liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah anasema kila umma tumeujalia mansaka, sehemu ya kufanya ibada, sehemu ya kuchinja kwa ajili ya ibada, ili wamtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku katika wanyama wanaofugwa. Sasa katika aya hii ya Suratul Hajj, maana al-an'am ni wanyama hawa wanaofugwa, ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Na jingine ni kwamba haijathibiti kwa yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa masahaba zake kwamba walichinja kinyume na wanyama hawa, yani kama mathalan nyati au paa na wengineo, haijathibiti. Kwa hiyo wanyama wanaochinjwa na kukubalika kuchinjwa kwenye udhiya ni ng'ombe, ngamia, mbuzi au kondoo. Na hawa wanyama, kiwango cha kuchinja wanyama hawa ni kwamba mbuzi au kondoo mtu anaweza kuchinja yeye peke yake au anaweza kuchinja na familia yake, yeye na familia yake, yeye yani yeye ahli wake na watoto wake. Na hili ni linaonyeshwa kwa hadithi aliyoisimulia Abu Ayyub radhiallahu anhu, anasema kwamba kana rajulun fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yudahi bishati anhu wa an ahlihi. Alikuwa mtu wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati wa Mtume alikuwa anachinja mbuzi mmoja kwa ajili yake yeye na kwa familia yake. Kwa hiyo inajuzu kuchinja mbuzi mmoja au kondoo mmoja kwako wewe na ahli wako, yani mke na watoto wako, inajuzu. Ingawa ikiwa kama kutakuwa wana uwezo ni bora zaidi kwa kila mmoja akachinja mbuzi au kondoo wake. Ingawa inakubalika kuchinja mbuzi mmoja au kondoo mmoja kwa mtu na familia yake, lakini lililo bora kama familia hiyo watakuwa na uwezo, mtoto ana uwezo, mke, kila mmoja kuchinja mbuzi wake au kondoo wake. Na kwa kiwango cha ngamia na ng'ombe, inajuzu kumchinja ngamia au ng'ombe kuanzia mtu mmoja mpaka saba. Yani inajuzu watu saba wakashirikiana wakachinja ng'ombe mmoja au ngamia mmoja kwa ajili ya udhiya. Na hili linathibitishwa na hadithi ya Jabir radhiallahu anhu ambaye amesema, anasema Jabir, naharna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam amal Hudaybiyah albadana an sab'atin walbaqara an sab'atin. Anasema tulichinja pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka wa Hudaybiyah ng'ombe mmoja watu saba na ngamia mmoja watu saba. Kwa hiyo inafaa kushirikiana watu saba, halafu wakanunua ngamia au wakanunua ng'ombe wakachinja udhiya. Kwa hiyo kiwango ni kwamba mbuzi mmoja au kondoo mmoja kwa mtu mmoja, na inajuzu mtu mmoja yeye na familia yake na watoto wake na ahli wake, na inajuzu kwa ng'ombe au ngamia mmoja wakashirikiana watu saba. Na umri wa mnyama ambaye anachinjwa kama kondoo, mbuzi, ngamia au ng'ombe, sharti lake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tadhbahu illa musinna, msichinje isipokuwa musinna. Musinna ni nani? Musinna ni yule ngamia aliyefikia miaka 5 Au kama ng'ombe, ng'ombe aliyefikia miaka 2, kama mbuzi na kondoo ni yule aliyekamilisha mwaka mmoja, ndo anaitwa musinna. Mtume anasema la tadhbahu illa musinna, musichinje isipokuwa ni yule musinna. Vinginevyo anasema Mtume illa an ya'sura alaikum fatadhbahu jadhaa min adh-dhani. Anasema Mtume illa an ya'sura alaikum, isipokuwa pale mtakapopata uzito, mtakapopata ugumu, kwa maana kwamba mtu hajampata, hajamiliki yule musinna, basi Mtume anasema tadhbahu jadhaa min adh-dhani, hapo ndo mtachinja jadha katika huyo dhani, mbuzi au kondoo, basi mtachinja jadha. Na jadha wanasema maana yake ni yule mbuzi au kondoo aliyefikia miezi 8, wengine wanasema miezi 6, lakini kauli ya miezi 8 ni bora zaidi, na kwa maana hapo ndo upungufu wa yule musinna. Kwa hiyo ikitokea hali hiyo ya ukosefu, na sahaba Uqba ibn Amir yeye alikosa akapata jadha, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi naweza kumchinja huyu? Mtume akasema dhahibi, mchinje huyo jadha ambaye hajakamilisha bado mwaka mmoja, bado kidogo kukamilisha mwaka mmoja kwa mbuzi au kondoo. Kwa hiyo mnyama ambaye anatakiwa achinjwe umri wake uwe ni huo, ngamia awe ametimiza miaka 5, ng'ombe awe ametimiza miaka 2, na mbuzi au kondoo awe ametimiza mwaka mmoja. Na huyu mnyama anayechinjwa vile vile asiwe na dosari, asiwe na ila zile za iwe za kimaumbile au zimesababishwa baadaye. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arba'un la tujzi'u fil adahi, wanyama wa aina nne hawa hawatoshelezi katika kuchinja, hawa hawafai. Yupi? Wa kwanza Mtume akasema al-aurau albayinu awaruha, ni yule ambaye aura ni yule ambaye kichongo, jicho lake haoni vizuri, moja au yote mawili kichongo, tena ile chongo yake iko wazi, sio ya mbali, iko wazi. Na mwingine almaridha albayinu maradhuha, mnyama ambaye ni mgonjwa, ugonjwa wake uko wazi wazi, kama ugonjwa wa ngozi au ugonjwa mwingine wowote, lakini ugonjwa wake uko wazi wazi unaonekana. Na mwingine ni yule alarjau albayinu arajuha, ni yule kilema wa mguu, mguu wake mmoja una kilema, tena uko wazi wazi ule ulema wake. Na mwingine ni yule alajfau la tunqi, na yule ambaye ni kakondeana, mdhoofu sana, kakonda sana, yani yuko hali mbaya. Kwa hiyo wanyama kama hawa, akiwa amedhoofu sana, wana chongo au mguu wake mmoja una matatizo, ana kilema, mnyama kama huyu atakuwa hafai katika kuchinja kwenye udhiya. Kwa hiyo mnyama awe amesalimika na dosari au aibu hizi, na awe ametimia umri kama tulivyoeleza. Naam. Na hapa baada ya kushakuwa mtu anamiliki au ameshamiliki sasa huyu mnyama, ataweza kumchinja katika wakati ambao umewekwa kisheria. Wakati gani umewekwa kisheria amchinje mnyama huyu? Wakati wa kumchinja mnyama ni katika hiyo siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja ambayo ndio inakuwa siku ya Eid. Kwa hiyo wakati wa kuchinja ni pale baada ya swala ya Eid. Watu wakishamaliza kuswali Eid, pale ndo mtu atamchinja yule mnyama wake. Na kwa wale ambao wako katika mazingira, mathalan mazingira ya shamba sana au majangwani, na wao wakawa hawakuhudhuria swala ya Eid, kwa hiyo wakawa hawakupata taarifa kwamba swala imeshamaliza au haijamaliza, wao watachukua kipimo cha kuchomoza jua ili wachinje. Kuchomoza jua, halafu watakaa muda kwa makisio wa kuingia khutba na kuswaliwa rakaa mbili. Kwa hiyo baada ya kuchomoza jua watakisia muda ambao mtu anaweza kusoma khutba na kuswali rakaa mbili, kisha ndo atachinja. Na muda huu wa kuchinja unaendelea mpaka siku ya mwisho ya ayami tashriq, yani mwezi 13 linapozama jua, jioni ya mwezi 13 ndo hiyo ndo itakuwa siku ya mwisho wa kuchinja. Kwa hiyo kuanzia baada ya swala ya Eid siku ya 10 ya mfungo tatu, yani Dhulhijja, itakuwa mtu atakuwa naye nafasi ya kuchinja mpaka Siku ya wakati wa kuzama jua katika siku ya mwisho ya ayami tashriq. Ayami tashriq ni mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13 Dhulhijja. Kwa hiyo ile mwezi 13 jua likiwa linazama ndio wakati wa mwisho ule wa kuchinja. Lakini lililo bora na la kupatia zaidi ni mtu kuchinja mara tu baada ya swala. Pale anapotoka swala tu basi achinje. Kwa nini? Kwa sababu Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alisema inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hadha nusalli thumma narji'u fananhar. Anasema Mtume, jambo la kwanza tunalolianza katika siku yetu hii, tunaswali kwanza, halafu tunarudi nyumbani tunachinja. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha wazi kwamba muda wa kuchinja ni pale tu baada ya swala. Kwa hiyo akitaka mtu fadhila na lilo bora zaidi kulifanya pale tu baada ya swala, anatakiwa ndo achinje. Na yule atakayechinja kabla ya swala haitahesabiwa kwamba ni udhiya, atakuwa amechinja tu mnyama wake kawaida, kama ni kutoa sadaka basi. Lakini udhiya ili ikubalike, lazima mtu amchinje yule mnyama wake baada ya swala, sio kabla ya swala. Akichinja kabla ya swala haitokubalika udhiya hiyo, na atahesabiwa amechinja mnyama kwa ajili ya kitoweo chake mwenyewe au kutoa sadaka. Na baada ya mtu kumchinja huyu mnyama, anatakiwa amgawe katika mafungu matatu. Amgawe katika mafungu matatu sawa sawa. Kwa hiyo akichinja ng'ombe, akichinja kondoo, atagawa mafungu matatu. Halafu yale mafungu matatu, fungu moja atakula yeye na watu wa nyumbani kwake. Fungu jingine atalitoa sadaka kwa jirani zake wale ambao ni masikini, na fungu jingine la tatu atalitoa sadaka kama ni zawadi kwa rafiki zake na watu wake wengine, jamaa zake na wengineo. Kwa hiyo atagawa kwenye mafungu matatu ile nyama. Kuna fungu la nyumbani kwake atakula yeye na ahli wake na watoto wake, alafu lile fungu la majirani zake na watu wake wa karibu pale atawapa waliokuwa mafakiri, maskini, wahitaji atawapa, na fungu jingine atalitoa zawadi kwa rafiki zake na watu wengine. Na ikitokezea mtu anasema kwamba mimi sina haja ya kitoweo, labda inawezekana wakati mwingine mtu mle ndani mwake, wale watu ndani mwake hawali kitoweo nyama ile, au wameshakinai nayo sana, hawana haja, wakasema na hilo fungu letu sisi pia tutatoa sadaka, basi halijakatazwa hilo, na fadhila za kufanya hivyo zitaandikwa, kwa sababu fungu lenu pia mtakuwa mmelitoa sadaka. Lakini ikiwa anahitaji kula, basi ni vyema akala, kwa sababu hayo ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo jingine la kuzingatia hapa ni kwamba unaweza ile nyama ukaiweka akiba. Ile nyama unaweza kuiweka akiba, kwa sababu Mtume mwanzo alikataza kuweka akiba ile nyama ya udhiya, lakini baadaye akahalalisha. Kwa unaweza ukaiweka akiba hata siku tatu na zaidi ya siku tatu. Unaweza ukahifadhi kwenye friji au sehemu yoyote ile nyama ya udhiya ukaiweka ukawa unatumia kidogo kidogo. Lakini jambo la msingi ambalo linapaswa pia kuzingatiwa katika kuchinja ni kwamba pale unaponunua mnyama, iwe ng'ombe iwe mbuzi, unapomnunua halafu ikawa yameshaingia masiku 10, yani tayari imeshaanza mwezi mosi, mfungo tatu, yani Dhulhijja, pale siku 10 zile ashru Dhulhijja, siku 10 zile, yule mnyama uliyemtayarisha kwa ajili ya kuchinja udhiya hutakiwi umtoe nywele zake, uzichukue manyoya yake, au mkate kucha, au ukate, yani haitakikani kuchukua katika manyoya yake au kumkata kucha, haitakikani. Umwache akiwa salama. Unaweza kufanya hivyo kabla ya siku 10 au wakati utakapomchinja. Lakini zinapoingia siku 10 za Dhulhijja zile za mwanzo, yule mnyama ambaye tayari umeshamwainisha kwamba huyu ndo nitakayemchinja siku ya Eid, basi haifai. Mtume amekataza kuchukua manyoya au kitu chochote kutoka kwa yule mnyama. Ala kulli hali, kwa mukhtasar, hii ndo namna ya kuchinja udhiya. Na udhiya ni moja katika ibada muhimu sana, na watu wafanye juhudi. Ikiwa mtu ana uwezo, basi asijifanye mbakhili akakaa zikamkosa fadhila, akazikosa fadhila hizi kubwa. Lazima afanye juhudi, na kama ana uwezo wa kutoa zaidi sadaka kwa wanyama kwa Waislamu wengine wakaweza kufanya udhiya, basi atapata malipo makubwa sana. Ikiwa mathala mtu ana uwezo wa kutoa mbuzi au kondoo 50 akawagawia Waislamu Kuna Waislamu hawana uwezo wa kufanya udhiya, akawagaia, basi atakuwa ana malipo makubwa sana. Kwa hiyo kubwa tunalolihimiza kwa Waislamu, ibada hii kwa mwenye uwezo akahisi sasa hivi na uwezo wa kuchinja, basi achinje na ajikurubishe kwa Allah na amuombe Allah kwa ibada yake hiyo, amwafikishe kuyatenda mema, amwepushie mabaya, yani amwepushe na shari na mitihani mbalimbali, na vile vile amwezeshe kuepuka yaliyoharamishwa, amuombe dua mbalimbali, basi Allah atatakabali dua hiyo. Kwa hiyo Waislamu wapupie na wafanye juhudi katika kufanya udhiya, na vile vile siku ya Eid watembeleane na wasalimiane, wapeane zawadi, wapongezane na vitu vilivyokuwa vya kheri. Kama wamekwazana waombane msamaha. Kila la kheri lifanywe ndani ya siku ya Eid, watu wafurahi na watu wale vilivyokuwa vizuri, na maskini walio katika hali mbaya wakumbukwe na wale ambao hali zao ni nzuri. Tunamwomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao tunayatekeleza yale mafundisho yake yote na wenye kuyaacha yale yote makatazo, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.